Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Ulikufa msalabani tuokolewe, wastahili Yesu, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, ewe Baba, ulikufa msalabani, tuokolewe, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Yesu, wastahili, wastahili Baba, wastahili, wastahili Baba, ulikufa msalabani wastahili, wastahili Bwana, wastahili, Yesu, wastahili Bwana, wastahili Baba, ulikufa msalabani.
Inarejesha uhai, inarejesha uzima, inakupa nguvu ya kwenda mbele. Ndio, piga kelele mbele za Bwana. Kuinulia mikono. Mwambie Bwana, neema yako inatosha, neema yako inatosha. Huisha, ihuishe maisha yangu, maisha yangu, roho yangu, roho yangu, huduma yangu, huduma yangu, elimu yangu, elimu yangu, watoto wangu, watoto wangu, kazi yangu, kazi yangu. Nenda mbele za Bwana, piga kelele, piga kelele. Mwambie Bwana, umeliandika jina langu, umelichora jina langu katika vitanga vya mikono yako. Hiyo neema inatosha, hiyo neema inatosha ya kwamba unasimama mbele za Bwana na kuomba kwa ajili yangu, unasimama mbele za Bwana na kupigana kwa ajili yangu. Oh, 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 oh. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa miujiza, Mungu utendaye mambo ambayo kwa akili za wanadamu hawawezi kuelewa, hawawezi kufasiri, hawawezi kutafakari, hawawezi kujua, hawawezi kufahamu. Oh, njia zako hazichunguziki, akili zako hazichunguziki. Wako mahali hapa, wanawake wako mahali hapa, wanaume wako mahali hapa, wale ambao ulikwenda Golgotha, mahali panapoitwa fuvu la kichwa, ukawanunua kwa damu yako, ukamwaga uhai. Wanasema neema yako, neema ya Golgotha inatosha, neema, neema ya msalaba inatosha, neema, neema ya wokovu inatosha, neema, neema yako ni tele, neema yako ni tele, neema yako ni kubwa, neema yako inaweza wakubadilisha maisha yao. Wanainama, wanainuka. Tunajiunganisha na wazee 24, tunajiungamanisha wana wa mabwana na wale wenye uhai wanne na wale maserafi na wale malaika wanaoinama, wanaosujudu, wanaoabudu, wakiangalia utukufu wako. Yohana anasema katika kinywa chako ulitoka upanga. Oh, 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 oh. Aliposikia sauti yako ikawa kama sauti ya maji mengi. Maserafi wanakosa nyimbo, wazee 24 wanakosa nyimbo, wenye uhai wanne wanakosa nyimbo, wanapoangalia katika kiti cha enzi mwana kondoo aliyechinjwa aliyeketi katikati ya kiti cha enzi, wanainama wanasema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Mungu Muumba mbingu na dunia, uliye kwako, ulioko na utakayekuja, wala hapana mwingine mwenye nguvu kama wewe, mwenye uweza kama wewe, mwenye mamlaka kama wewe. Kwa nini? Ni nani anaweza kulinganishwa na nani? Aseme ni nani anaweza kufananishwa na wewe Adonai, na wewe Argeba, na wewe niko ambaye niko milele iliyopita, uko sasa na utakuwepo. Neema yako inatosha. Ukamwambia Musa, wakitaka niwe ufufuo watafufuka, wakitaka niwe mponyaji wataniona, kwa kuwa mimi ni Jehova Rafa. Wakitaka kubarikiwa waambie ni Jehova Jire. Kwa jina la Jehova Ibrahimu hakunijua, walinijua kama Mungu Mwenyezi, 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 Mungu mwenye nguvu. Kwa jina la Yehova Ibrahimu hakunijua. Nenda, nenda, niko ambaye niko, ndivyo utakavyowaambia. Amenituma. Shuka na nguvu zako na mamlaka yako, neema yako itufunike, ule upepo uvume, vuma, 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 vuma. Ninaamuru kama uvumi wa upepo, na ule moto upite, ule moto ushuke, utukufu wako uonekane, moto kama ndimi za moto. Ponya, okoa, ponya, okoa, fungua, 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 wakombolewe, waokolewe, waachiliwe, wafufuliwe leo. Kila kilichokufa, wanaolia wasilie tena, wanaolia wasilie tena, wanaomboleza wasiomboleze tena, wenye huzuni wao walioshinda kifo na mauti, kifo na kaburi. Kaburi haikuweza kukushikilia, dunia haikuweza. Siku ile uliposema imekwisha, dunia ilitetemeka, makaburi yakafunuka, wakafufuka watu walio watakatifu. Na yaona makaburi leo yakifunuliwa tena, wanakuja, tunakuja mbele zako Jehova, tunaleta mahitaji yetu. Sikia, sikia, mioyo yetu inaugua, mioyo yetu inalia. Ukamwambia Musa, nimesikia, nimesikia sauti za kilio duniani, nimesikia sauti za kilio za wateule. Waambie maumivu yao nayajua, maumivu yao nayajua, waambie machozi yao nimeyaona, ninashuka, ninashuka. Wewe uliye Bwana uliofufua na uzima.
Shuka na nguvu zako, gusa, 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 ponya, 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 okoa, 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 hamisha, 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 hamisha. Kwa kuwa imeandikwa, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake Yesu Kristo, ambaye ndani ya damu yake tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi kwa damu ya mwana-kondoo. Takasa, safisha, takasa, safisha. Ndipo ninapojiungamanisha na majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana, wewe makerubi, wewe Mikaeli, malaika wa Bwana, wewe Mikaeli, wachukua jina la Bwana na malaika wako wa vita, kwa jina la Yesu nafanya vita, chini ya bahari vita, juu ya ardhi vita, juu ya anga vita, kwa jina la Yesu. Ona wa Mungu aliye hai, ninakwenda, ninakwenda, ninakwenda nanyi baharini, ardhini, angani, kwenye yale mashamba, kwenye ile misitu, ninapita nyumba kwa nyumba Boko, nyumba kwa nyumba Mtambani, nyumba kwa nyumba Kinondoni, nyumba kwa nyumba Tegeta, nyumba kwa nyumba Dar es Salaam. Wewe Dar es Salaam ulioumbwa na Bwana, bahari ya Hindi, bahari ya Dar es Salaam, bahari ya Boko, bahari ya Bagamoyo, nisikie neno la Bwana, ni siku ya ufufuo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo wafufuliwe kwa makaburi yao, wanatoka, wanatoka. Nani anayezuia? Wasihiri, wasoma nyota, wafuga majini, fire, moto, umeme, upanga, fire, moto, umeme, upanga, mawakala wa kuzimu, maajenti wa shetani waliokuja kujihudhurisha, kuharibu ibada, kuwazuia watu wasiokolewe, wasisifuke, ndoa zao, maisha yao, wakamata amuru, wanakamatwa kwenda kwa madhabahu zao na kwenda kwa viwanda vyao, kokote waliko. Hii damu hawezi kuikwepa, hii damu hawezi kuikwepa, ni damu ya mwana-kondoo. Ninautuma mto, moto wa damu ya mwana-kondoo, bahari ya Hindi damu, ziwa Victoria damu, ziwa Tanganyika damu, mito yao damu, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwenye mashimo tunakwenda, kwenye chupa tunakwenda. Ni siku ya ufufuo, ibada ya ufufuo. Fufuka kwa jina la Yesu, fufuka kwa damu ya mwana-kondoo. Unafika. Ninaamuru kwa jina la Yesu, uwe hai, uwe hai, roho yako iwe hai, nafsi yako iwe hai, maisha yako iwe hai, uwe hai, uwe hai. Naamuru kwa jina la Yesu, kutoka Sayuni, kutoka patakatifu pa mbinguni, anena Bwana. Ufufuo.
Roho Mtakatifu, tuko tayari. Majeshi ya Bwana, tuko tayari. Ule utukufu wako uonekane juu ya malango, lile wingu lishuke na kutulia, nguzo ionekane. Walete watu kutoka kwenye makaburi yao, walete watu kutoka kwenye nyumba zao. Ndio naamuru malaika wa Bwana, Kwa jina la Yesu. Wanaichukua damu ya Yesu, wanaolichukua neno la Bwana, wanaochukua upanga mikononi mwao, upanga wa Roho Mtakatifu. Jambo lolote usiloliweza wewe, ulishinda kaburi na mauti. Oh, yule Roho wa Kristo, Roho wa Bwana aliyekufufua kutoka kwa mauti, yuko mahali hapa siku ya leo katikati yetu, kwa jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote, jina lako Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Unafanya kitu kwa ajili ya mwanamke huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya mwanaume huyu, kwa kijana huyu. Ni siku ya ufufuo, ni ibada ya ufufuo. Wako wapi malaika wale wanaokwenda kuvingirisha jiwe? Wako wapi malaika wale wanaokwenda kufanya vita katika malango ya bahari, malango ya ardhi, malango ya anga? Ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, na hii ni sauti yako, hii kinywa chako, nami ni mtumwa wako, nami ni mjori wako. Ninaomba neema tena na kibali mbele zako, wasikizishe neno lako Roho Mtakatifu kwa utukufu wako. Chukua utukufu wako, hatuchukui utukufu wako, unastahili wewe peke yako. Tufunike kwa upendo wako, tufunike kwa neema yako, na lile ulilolinena litokee sasa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Kabla sijasoma andiko kuu la ujumbe wangu siku ya leo, naomba nisome Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7 na 8. Biblia inasema, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wake, kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia Wampendao. Haleluya. Iko siri katika kufa na kufufuka kwa Bwana. Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Shangilia Yesu Kristo kwa makofi.
May you clap your hands for Jesus? Hallelujah.
Nisikie shangwe na vigelegele.
Haleluya.
Hallelujah.
Ibada ya leo
The service of today
ni ibada ya ufufuo.
is the service of resurrection.
Sema ufufuo.
Say resurrection.
Unaweza kunisaidia ukaongea kwa sauti kubwa. Sema ufufuo.
Resurrection.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanaamini katika ufufuo?
How many do they believe in resurrection?
Amina, mshangilie huyu Yesu.
Amen.
Unajua ujumbe wa Roho Mtakatifu unasema hivi, wakuu wanaoitawala dunia hii hata mmoja hawana hiyo hekima. Kwa kama wangekuwa nayo wasingalimsulubisha Yesu. Na maana yake ni kwamba Yesu hafi. Yesu hawezi kuuawa na mwanadamu. Biblia inasema alitoa uhai wake. Amen. Kama wangelikuwa na akili, kwa sababu hekima ni akili ya Mungu, wangejua ya kwamba huyu mamba anaishi milele, iliyopita na ataishi milele ijayo, lazima afufuke. Ibada ya leo ni ibada ya ufufuo. Waweza kusimama pale ulipo sasa, tusome maandiko.
You may be on your feet.
Injili ya Luka
Luke
sura ya 24.
chapter 24,
Nitasoma mstari wa kwanza hata ule wa 5.
verse 1 to 5.
Umefika Injili ya Luka?
Are you there?
Luka iko katika Agano Jipya,
Luke is in New Testament,
kitabu cha tatu cha Agano Jipya.
the third New Testament book.
Kiliandikwa na tabibu, daktari wa magonjwa ya binadamu anaitwa Luka.
It was written by Dr. Luke.
Luka ambaye alikuwa mwanafunzi wa Petro.
Luke, who was a student of Petro,
Luka ambaye alitembea na Paulo katika misafara ya Injili
he walked with Paul
na akafanya utafiti
and he made investigation
juu ya maisha ya Yesu na huduma yake.
in Jesus' life and his service.
Na msomi huyu akaandika Injili hii,
And he wrote this.
lakini aliandika pia kitabu cha Matendo ya Mitume.
But he also wrote Acts.
Naomba tusome sasa Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa kwanza. Mimi nitasoma. Biblia inasema, hata siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili kama leo, ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakialeta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi,
Hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Mgeukie jirani yako, mwambie, kwa nini unamtafuta aliye hai katika wafu? Haleluya, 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 haleluya. Mshike mkono namna hii. Kwa nini unamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Haleluya.
sema, wanadhani ndoa yangu imekufa. Wanakwenda kwenye makaburi ya ndoa.
Wanadhani huduma yangu imekufa, wanakwenda kwenye makaburi ya huduma. Mbona humwambii? Mwambie wanadhani biashara yangu imekufa. Naona msafara wanakwenda kwenye makaburi ya biashara. Kwa nini mnatafuta kilicho hai katikati ya kile kilichokufa? Hawatakiona kwa kuwa hauko Kwenye makaburi. Sema siko kwenye makaburi. Nimesimama kukwambia maisha yako hayako kwenye makaburi. Nimesimama kusema ndoa yako haitaendelea. Nimesimama kusema upako wako hakuna anayeweza kuondoa. Amina. Haleluya.
Unajua, wanaweza wakawa waliagana, walikubaliana
They made a covenant that
ya kwamba huduma yako itazikwa, ya kwamba furaha yako itafukiwa, ya kwamba mume wako atapotea.
your service is going to be put in death, that your joy is going to be disparaged, that your husband is going to be taken away.
Nimekuja kusema watamtafuta mahali haliko, watakutafuta mahali ambako haupo.
I've come to tell you today, they will find him.
Nena kuhusu nguvu ya ufufuo. Sema nguvu ya ufufuo. Rudia tena, nguvu ya ufufuo.
Haleluya, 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 haleluya. Mnaweza kuketi, wanaotaka kusimama waendelee kusimama tu, kwa sababu hii ni injili, ni injili uzima.
iletayo
Haleluya, amen. Tunapoongelea nguvu ya ufufuo,
When we are talking about the power of resurrection, we mean
tuna maana ya uwezo alionao Yesu
the power that has Jesus Christ
ya kuvifanya vitu vilivyokufa
by making things which are dead to be in life.
kuwa hai. Kwa kuwa ufufuo maana yake ni kurejesha uhai, kurejesha kilichoibiwa,
Because resurrection, the meaning is to return the life, to return the thing which has been stolen, to return the thing which has been hidden,
kurejesha kilichofichwa, kirejeshwa kile kilichopotea.
to return things which have been taken away.
Maana ya ufufuo ni kukupa uzima, tena uzima tele.
The meaning of resurrection is to give you life,
Kwa kuwa imeandikwa, Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima and have it abundantly.
because it has been written, Jesus came in order we have life, na tuwe nao milele.
Hallelujah. Hebu sema uzima tele. Sema uhai tele.
Tunapoongelea uhai tele, tunapoongelea uzima tele, tuna maana ya kwamba hakuna kipimo. Tuna maana ya kwamba katika kila eneo la maisha yako, ufufuo katika fedha katika mikono yako, ufufuo katika upako ndani ya moyo wako, ufufuo katika huduma, ufufuo katika elimu, ufufuo kwa watoto, ufufuo, ufufuo tele. Haleluya.
Biblia inasema Yesu alikufa
The Bible says Jesus died
juu ya mti
on the cross, Golgotha.
Golgotha, lakini kama alivyotabiri ya kwamba baada ya siku tatu atafufuka.
But as he said that after 3 days he's going to rise.
Sikia, kuna watu ambao hawakuamini.
Listen. There are people who didn't believe.
Hata hawa wanawake waliokwenda kaburini siku ya kwanza ya juma walikuwa bado na mashaka, kwa kuwa Biblia inasema walikwenda na manemane, walikwenda na mafuta ya kuupaka mwili wa Yesu.
Even those women who went to the grave at the first day, they had worries. Because the Bible says they went with oil so that they can apply to Jesus.
Na maana yake ni kwamba walitegemea kuukuta mwili wa Yesu.
The meaning is they expected to find Jesus.
Kama walikwenda na mafuta kuupaka mwili wa mtu aliyekufa,
If they went with oil,
walisahau ya kwamba alisema atafufuka siku ya tatu.
they forgotten that he said he's going to rise.
Na mimi nataka nikwambie, usije kusahau ya kwamba ibada ya leo ni ibada.
And I'm here to tell you, don't forget that the service of today, amen.
Usije kuendelea kulia, usilie tena. Usije kuendelea kuhuzunika, usihuzunike tena, kwa kuwa Bwana anayafanya yote kuwa hai.
Haleluya. Ndio maana malaika akawauliza wale wanawake, why, kwa nini mnamtafuta aliye hai kwenye makaburi, aliye hai katikati ya wafu?
That's why the angel, he asked the women, kwa nini? Why are you finding a person who is alive in the graves? A person who is alive?
Haleluya. Biblia yangu inasema malaika wa Bwana alivingirisha jiwe.
The Bible says the angels, he turned around
Sema navingirisha.
Sema nasukuma, sema naondoa kila jiwe katika kaburi la maisha yangu, ya elimu yangu, ya watoto wangu. Sema nasukuma, sema ninaondoa kila kaburi
kwa jina la Yesu.
Sikiliza nikwambie, kuna watu wanafikiri ya kwamba Yesu alifufuka baada ya jiwe kuondolewa, Lakini nakwambia jiwe liliondolewa sio kwa sababu Yesu afufuke, lakini jiwe liliondolewa ili kuwepo na ushahidi ya kwamba hayumo kaburini.
Listen. There are people who think that Jesus rose after the stone to be removed. But I'm telling you that the stone was removed not because Jesus should arise, but the stone was taken away so that there be an evidence that Jesus is not I'm getting up.
Sema ninatoka, waje waone, waje wapate ushahidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema nitaiacha biashara yangu wazi, waje waone. Hujasema kwa uhakika, hujasema kwa amina. Sema nitafungua duka langu saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni mpaka saa 6 jioni, waje waone ya kwamba kilichokuwa kimekufa, walichodhani kitakufa, oh, haleluya, ki hai kwa nguvu na uwezo wa jina la Yesu. Na mimi nakwambia,
And I'm telling you, your husband, when return back touch him.
mme wako atakaporudi, umshike, Haleluya.
Hallelujah.
Wale wenye mme na mke walio humu ndani, simama, tafuta mke wako.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza nikwambie,
Wale ambao walikuwa wameweka roho ya kuua ndoa, wameshachimba kaburi ya kwamba mtaachana, unatakiwa upite mitaa yao, alafu umeshika mkono namna hii, nawaambia kama ni uvumba
Those who had
fukizeni, ongezeni. Kama ni tunguli ongezeni. Hey. Sema watakufa wao, watazikwa wao, watashauriwa wao kwa jina la Yesu. Mapenzi moto moto, naona mwinjilisti Elisha anaenda kutafuta, anaenda kutafuta, anaenda kutafuta jinai, anaenda kutafuta tarehe za kichawi, tarehe za kipepo walizoziandika, walizozichukua, ya kwamba wataiona ndoa kwenye makaburi, hawataiona. Na wale walioshikiliwa kwenye mashimo, sema njoo, njoo kwa jina la Yesu. Haleluya.
Ya, hiyo imeenda, hiyo umeenda kutafuta, imeenda. Haleluya. Ninaongea kuhusu nguvu ya ufufuo Sikiliza nikwambie.
I'm talking about the power of resurrection. Listen.
Maisha ya mwanadamu yamejaa vita.
Human being life has a lot of fights.
Katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema jambo la kwanza ya kwamba shetani kazi yake ni kuua.
In a spiritual life, the Bible says the first thing that the Satan, His aim is to kill.
Kazi yake ni kuua na kuharibu.
His aim is to kill and to destroy.
Kazi ya shetani ni kuchinja na kuzika.
The work of the Satan is to kill and to put in the grave.
Lakini yeye aliyefufuka
But the one who rose, he came so that we have life.
alikuja ili tuwe na uzima, Na Roho Mtakatifu amenituma leo ya kwamba kila kilichochinjwa, kila kilichouawa na shetani na nguvu ya mauti, na mawakala na maagenti wa shetani,
The Holy Spirit has sent me today that everything which has been taken away, everything was taken away by the devil, by the power of death,
kwa damu ya Yesu aliyefufuka kinarejeshwa, kinarudishwa, kinafufuka, kinakuwa hai, kinapokea uzima kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kifo kinatokeaje?
How does death occur?
Kuna kitu kinaitwa mauti.
The thing which is called
Mauti ni roho.
Death is the spirit.
Mauti ni roho.
Death is the spirit.
Biblia inasema mauti inaweza kupanda pikipiki.
The Bible says death can be in a motorcycle.
Mauti inaweza kukaa kwenye duka lako.
The death can be in your shop.
Mauti inaweza ikafanya nyumba yako kuwa makao.
Death can make your house be not safe.
Kwenye ile ardhi ulionunua utaikuta mauti kwenye ule mnazi, kwenye kile kiwanja.
In the place which you have buy, you will find death.
Ukienda baharini utaikuta mauti.
When you go to the oceans, you find death.
Haleluya. Sikiliza nikwambie,
Listen,
unaweza ukapanda bodaboda
you can be in a motorcycle from Tegeta to
Tegeta Dar es Salaam kwenda Bunju Dar es Salaam, lakini yeye anayeendesha hiyo pikipiki anaitwa mauti na kuzimu.
Bunju, but the person who is driving is called the spirit of death.
Ufunuo wa Yohana 6:7, Biblia inasema
Revelation 6:7 says,
malaika alipofungua muhuri ya nne, Yohana aliona farasi, farasi wa rangi ya kijivu kijivu.
after the angel opened, John saw horses, the gray horses.
Alipomwangalia kwa makini, akagundua aliyekuwa amempanda farasi anamwendesha farasi ni mauti.
When he looked at, he knew that there was a spirit of death.
Kwa hivyo unaweza ukashangaa umefika nyumbani lakini mambo yanaharibika kwa kuwa ulipanda bajaji, ulipanda daladala, ilikuwa inaendeshwa na mauti, ama uliketi siti moja na mauti na wewe haukujua.
So you may see, you are at home, but the things are being destroyed because you are in a motorcycle, you're in a car, it was driven by a spirit of death.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unataka ujue mauti inavyokuja, kifo kinavyotokea, kifo katika maisha yako.
Do you want to know how spirit of death comes? Do you want to know how death comes?
Siku ile ulivyoota, uliota uko darasani unafanya mtihani, mlikuwa watu wengi, watu 50, matokeo yametoka, wewe peke yako, wewe umefeli.
One day you dreamt, you were at class, you're doing an exam, you were many, 50 people. The result came out, yourself, you have failed.
Tafsiri yake ni kwamba kuzimu imeua elimu, hautafanikiwa kwa elimu tena.
The meaning is,
Siku ile ulipoota ndoto
the day you dreamt
ya kwamba kuna mtu anakuvika pete lakini haumjui, maana yake unafungwa katika maisha yako ya ndoa.
and you don't know him or her. The meaning is, in your life, the day you dreamt about, you're in a forest,
Siku ile ulipoota uko kwenye msitu mnene, lakini kuna shimo kubwa, unatembea na unaanguka, shimo lisilokuwa na mwisho,
but there's a hole and you're falling inside. The bottomless pit.
bottomless pit.
The bottomless pit.
Maana yake ni kwamba kuna watu wamekuvuta na wamezika maisha yako.
The meaning is, there are people who have taken out your life.
Nina neno moja kwako.
I'm telling
Yesu amenituma leo. Haleluya, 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 haleluya. Waliokuja kwenye ndoto na sisi tutakwenda. Haleluya, haleluya. Waliokupeleka kwenye mashimo, Yesu amenipa funguo, funguo za mauti na kuzimu. Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 18 ya kwamba Bwana alimtokea Yohana.
Yohana alipomwona akawa kama mtu aliyekufa,
Akamwambia, I am the Alpha na Omega, na alikuwa nimekufa na sasa ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Nitaifungua mauti leo, nitaifungua kuzimu leo, nitafungua makaburi leo, nitafungua masanduku yao leo, nitafungua majeneza yao leo, nitafungua chupa zao leo, nitafungua vyungu vyao leo, nitaifungua bahari leo, nitafungua mito yao leo, kwa jina la Yesu. Uwe hai, uwe hai, uwe hai, urejeshewe uhai kwa damu ya mwanakondoo. Waliokuibia tumbo linalozaa wanarejesha leo kwa jina la Yesu. Waliokuibia nguvu ya fahamu wanarejesha leo by power, nguvu ya Roho Mtakatifu. Wabarikiwe na Bwana. Ile roho, ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ya Roho wa Bwana iliyomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu, ikawa ni roho ya ufufuo kwako Yesu.
Haleluya!
Sikiliza,
you, listen.
Unadhani kwa nini baadhi ya mambo yamekufa kwenye maisha yako?
Do you think why there are things which have not controlled?
Ni kwa sababu ya maneno ya watu.
Because of people's word.
Sema, mwambie jirani yako, ni kwa sababu ya maneno ya watu.
maneno ya watu yanaweza yakaua urafiki. Maneno ya watu yanaweza yakaua ndoa. Maneno ya watu yanaweza yakasambaratisha kikundi. Maneno ya watu yanaweza yakaua kanisa. Biblia inasema katika Yohana sura 6 mstari wa 52 na 63, Yesu akawaambia wanafunzi wako, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho
Na uzima. Maneno yanaumba.
Words are making.
Maneno yanaumba.
Words are making.
Kwa kuwa Biblia iliumbwa kwa neno.
Because the Bible, it was made by word.
Aliposema iwe nuru, ikawa nuru.
When he said it would be light, it was.
Mambo unayoyaona, vitu unavyoviona, Mungu alitamka.
Things which you are seeing, things which you are seeing, God talk.
Yesu aliyenituma ndiyo neno.
Jesus has sent me today. That was word.
Imeandikwa hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu.
It has been written in the word. There was a word. The word was to Father.
Pasipo Yesu Kristo, pasipo neno, hakuna chochote ambacho Mungu alikiumba. Kwa hivi mtu anatamka maneno, anatamka jina lako, anatamka ndoa yako, anatamka tumbo lako, anatamka kazi yako, anatamka biashara yako, anatamka huduma. Yaani kuna mtu anaweza akaja, ametumwa na shetani saa 8 usiku, akaja kuingia akaketi mahala hapa, halafu akawa anatamka maneno. Eliasafi Mathayo akikalia kiti hiki, upako wake uondoke. Eliasafi Mathayo akikalia kiti hiki, kanisa lisisonge mbele. Eliasafi Mathayo akikalia kiti hiki, ziinuke roho za uharibifu. Usione unabarikiwa afu kadhani watu wanafurahi. Cheka. Mtu anaweza akakuchekea ukaona meno, lakini moyoni mwake anasema nakuzika. Ninacheka lakini nakuzika. Ninacheka lakini nakuua. Anatamka hivyo katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema katika Ayubu 28:22, uharibifu na mauti husema tumesikia yote kwa masikio yetu wenyewe. Maana yake ni kwamba in the spiritual realm, katika ulimwengu wa roho,
In a spiritual life, there are agents of the spirit of death.
wapo mawakala wa mauti, wa kifo.
Of the spirit of death.
Hao mawakala wanachukua maneno ambao mtu mbaya ametamka juu yako, wachawi wametamka juu yako, wasiokupenda wametamka juu yako.
Those agents, they are taking those words to which a bad people has spoke, on which the witch has spoke, to which those people who love you tell.
Halafu roho ya mauti na roho ya uharibifu inasema tumesikia.
So the spirit of death and the spirit of destruction, they say we have heard.
Walipokuwa wanachinja ng'ombe, walipokuwa wanachinja mbuzi, damu inamwagika.
When they are killing a cow, when they are killing a goat, and the blood was coming out, the blood was talking
Ile damu ilikuwa inatamka juu ya Jackson, juu ya Maria, juu ya biashara yake, juu ya huduma yake, watoto wake wasisome, watoto wake waondoke, wasimtumikie, huduma isisonge mbele.
to Jackson, to his work, to his service, to his children.
Ni maneno. Sema nafuta, nafuta kila neno la uharibifu, kila neno la mauti. Sema na waondoa na waliotamka majina yao, majina yao na yafuta kwa jina la Yesu. Sema hiyo mauti katika maneno walioyatamka ninairejesha, ninaituma, ninaipeleka kwao wenyewe. Kila neno walilotaka liniue linaua wao, maisha yao, watoto wao, biashara zao, ndoa zao, huduma yao, ili ijulikane yuko Mungu katika Yerusalemu, yuko Mungu katika Israeli. Oh, haleluya, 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 haleluya. Nataka niseme na wewe
I just want to tell you something about
kuhusu mambo yaliyokufa
things which have got death and the power of the blood of Jesus to which bring resurrection.
na nguvu ya damu ya Yesu ya kuleta ufufuo. Haleluya.
Hallelujah.
Ninamwona mtu mmoja hapa ambaye moyo wake umekufa.
I'm seeing one person here to which his heart has been broken up.
Sikia, moyo ukiwa umekufa unakuwa ni moyo wa uchungu.
Listen, when the heart has been broken, it's become the heart which does not have joy.
Moyo uliokufa unakuwa moyo wa kukosa amani.
The broken heart is becoming a heart with no joy.
Hauna amani.
You don't have joy.
Unakuwa moyo uliosononeka.
It's becoming a heart with no joy.
Moyo uliokufa.
A broken heart.
Kama uko kwenye ndoa, utasikia ni bora uondoke.
If it is in marriage, you hear it's better you go.
Moyo uliokufa, kama uko kwenye kazi, utasema sina nguvu ya kuendelea.
The broken heart, when you're in the business, you hear that I don't have power.
Lakini nina habari njema siku hii ya leo kwa ajili yako,
But
ya kwamba damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo. Biblia inasema katika Yohana 19:34 ya kwamba askari wale walikwenda juu ya msalaba wakamchoma Yesu mkuki ubavuni, ikatoka damu na maji. Kwa nini ubavuni? Kwa kuwa kuna moyo, na ile damu ilikuwa inachukua uchungu, ile damu ilikuwa inachukua sononeko, ile damu ilikuwa inachukua kila kitu ambacho unaona kimekufa kufa. Wale ambao mioyo yao imekufa, wale ambao mioyo yao imesimia, nina habari njema ya kwamba iko damu ya mwana-kondoo iliyotoka katika ubavu wake, inarejesha, inauisha moyo wako. Usilie mama, usilie mama, huo moyo ufufuke, huo moyo uishwe, usonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Lakini sikia,
listen,
mauti inaweza kuua
death can kill
maisha.
your life.
Kwa maana ya nini?
In the means of
Shamba unalolima halitakuzalia, biashara unayofanya halitakuzalia, kazi unayofanya itakuwa na shida,
the farm you have won't give you fruit. The business you are doing won't give you fruit. The business you are doing will have problems.
mwili wako utakuwa na magonjwa, hautaweza kuzaa.
Your body will have the disease. You can't give birth.
Lakini nataka nikukumbushe ya kwamba iko damu ya mwana-kondoo iliyotoka katika miguu yake.
But I want to remind you, there is the blood of Jesus which came out from the leg.
Sikiliza nikwambie habari ya damu ya Yesu iliyotoka katika miguu yake.
Listen, which came out in
Biblia inasema katika Luka sura ya 10 mstari wa 19, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Haleluya. Sema na kanyaga nyoka na kanyaga nge. Ile damu iliyotoka katika miguu nina nguvu, haleluya, ya kukanyaga nyoka na nge. Sikiliza nikwambie, nge anawakilisha uchawi, nge anawakilisha uganga. Katika maandiko matakatifu nge anawakilisha nini? Uchawi. Anawakilisha nini? Uganga. Anawakilisha nini? Tunguri. Anawakilisha nini? Ibada za sanamu. Sema na kanyaga tunguri zao, na kanyaga, na kanyaga uchawi wao, uchawi wao, mauti yao, mauti yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Pokea hiyo mamlaka, damu ya mwana-kondoo iliyotiririka, iliyotoka katika miguu yako inakupa mamlaka ya kukanyaga joka. Yule joka aliye mwongo, yule joka anayekudanganya, yule joka anayeleta mauti, yule joka anayeua, kanyaga kwa jina la Yesu.
Shetani anaweza akatumia watu akawa majoka.
Satan can use people.
Janet, funikwe na neema ya Kristo.
Shetani anaweza akatumia watu akawa majoka,
Satan can use people and become snakes.
Na anaweza akatumia nyoka ikawa joka.
And can use snake.
Unajua joka sio nyoka. Nyoka ni nyoka na joka ni joka. Joka ni nyoka ambaye ni shetani. Haleluya. Haleluya.
Imeandikwa,
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka na malaika zake.
nguvu ya kufufua vile vilivyomezwa na joka, vile vilivyoliwa na joka, vile vilivyotafunwa na joka, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haijalishi walimtumia mwanadamu kuwa joka, walitumia wachawi kuwa joka, walimtumia shemeji baba yako, haijalishi. Leo nyoka anakanyagwa kichwa na tunakata kichwa kwa jina la Yesu, na kama ni mkia tunaondoa ile pete anayoivaa katika mkia, tunaukata mkia, hataweza kusimama, akutishe uondoke mara unakostahili kuwa. Oh, kwa damu ya mwana kondoo, wale ambao wanasema leo kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo iliyowekwa, iliyotoka katika miguu yake, ninakanyaga, ninamiliki kiwanja changu, kwa kuwa alimwambia Yoshua, kila mahali zitakapokanyaga nyayo zako nimekupa wewe, una mamlaka ya kutisha ardhi. Hebu sema ardhi uliomba na Bwana, sema uwe hai.
Haleluya. Sema nafufuka. Rudia tena, nafufuka. Lakini ninapokwenda kumaliza,
When I'm getting to finish,
nataka tusome pamoja.
I want to read together.
Unajua,
You know,
unaweza ukawa unatembea
you may be walking
alafu haujui uko kwenye makaburi.
and you don't know that you're in graves.
Mgeukie jirani yako,
Look at your neighbor.
mwambie hiyo nguo yako inaitwaje? Mwambie inaweza ikawa ni ya 100,000 thamani yake, inaweza ikawa ni ya 5,000 thamani yake. Na ulipokuja kanisani walikwambia umependeza, lakini katika ulimwengu wa roho wanaona umevaa sanda. Sema hey!
Je, mifupa hii inaweza kuwa hai? Sema tabiri. Sema tabiri.
Aya. Soma pamoja nami Ezekieli 37 mstari mmoja wa 12. Nataka nikupeleke ya kwamba yani kuna watu wabaya, unaweza ukawa unaona kama umefanikiwa hivi, alafu wao wakaja wakachimba kaburi la kiroho wakakuweka humo, wakakuvika na sanda na haujui, mpaka nabii aje kukwambia ninaona vazi, vipi umevaa hilo? Kwani unanionaje? Si nimevaa vizuri? Hiyo sanda. Biblia inasema
Basi tabiri uwaambie,
Basi tabiri uambie.
Bwana Mungu asema hivi,
Yesu asema hivi, tazama,
tazama, nitafunua makaburi yenu
nitafunua makaburi yenu
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu,
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu,
enyi watu wangu,
enyi watu wangu,
nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
nanyi nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Sikiliza nikwambie, hili andiko hawakuandikiwa watu ambao walikuwa wamekufa kimwili. Hili andiko linahusu mtu aliye hai lakini yuko makaburini. Did you know that? Hili andiko linahusu mtu aliye hai lakini yuko makaburini.
Ezekieli alipopelekwa kwenye uwanda,
Wanaonyesha mifupa, alama ya kwamba uhai umetoweka, kuna kitu kimekufa. Na aliambiwa ni mtu anayeishi. Mtu huyo anaitwa Israel. Mtu huyu anaitwa mwana wa Israel. Mtu huyu anaitwa Myahudi. Yuko hai, yani uko boko lakini uko kwenye makaburi. Yani uko hapa, uko ndani ya chupa. Amini nakwambia. Yani umeokoka lakini uko kwenye mbuyu. Nasema theolojia nasemaje sasa nimeokoka alafu niko kwenye makaburi? Ndio. Angels of Worship naona wanashangaa. Ndio, mgeukie jirani yako. Mwambie ukiona unatembea afu unajihisi kuchoka, unaona una mawazo mengi, unaona umekata tamaa, mwambie uko kwenye kajeneza. Mwambie sitabakia kwenye jeneza, sitaendelea kuwa kwenye makaburi. Haleluya!
ninanena na wewe ya kwamba yeye ambaye ana uwezo wa kunena. Katika Ufufuo Biblia inasema unatabiri, maana yake unanena. Lazima unene kuhusu maisha yako. Yeye ambaye
Kwambia ukinena kufanya kupata kitu fulani unajidanganya, lazima ufanye kazi sana. Amesoma, anaweza akawa na PhD, anaitwa profesa, lakini katika ulimwengu wa roho hana akili, hana hekima. Yaani wale wanaokuambia usiseme ninamiliki kitu fulani, wasema hakuna, lazima ufanye kazi sana. Hawajui ya kwamba unamiliki katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Hawajui ya kwamba unasema ninatoka kwenye kaburi nililozikwa, ninatoka kwenye chupa nililofungiwa. Kwa kuwa miaka mingapi wewe umeuza bajia, unaamka saa 8 za usiku unapika, tuonyeshe hela, hauna. Mtu akikwambia nikutumie ile 30,000 kwenye Tigo, asema itadumbukia, itakatwa yote. Ambia ulituma kwenye ile namba. Askofu. Haleluya. Kuna dada mmoja anaishi Manyara. Siku moja nilikosea. Tena juzi anajua kuna kiasi fulani nilikuwa nataka kumtumia 185,000 mke wangu. Sasa ana namba ile ile, yani wote ni Airtel 46 21 41. Kwa wakati nabonyeza hivi tatata, nikabonyeza 0789 alafu nikaandika 46 21 41. Kwa hiyo mimi sina shida ya kuhakiki, sinajua ni inapokwenda tatata 189 kwenda. Baada ya muda, ulishatuma? Ndiyo, ngoja niangalie imeenda wapi. Nikampigia yule dada, akasema unaitwa nani? Nikamwambia Matayo. Matayo umenibariki. Mimi niko Manyara. Uko Manyara? Nikamwambia basi nirejeshee. Alafu bwana, mambo ya ajabu. Akasema mtumishi, hii imezama, nilikuwa nadaiwa. Sasa sijui ni sauti nilianza na ile ya kuhubiri. Da, sasa iposema mtumishi tu. Kwa hivyo akaniambia kama nikipata nitakurejeshea kidogo lakini imezama kwa kweli, huo ndio ukweli. Haleluya! Na nena ya kwamba kila kilichozuiliwa, kila kilichokufa, kwa jina la Yesu nafungua makaburi yao. Oh, makaburi ya Israeli kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nitakutoa kwenye hilo kaburi, nitakuingiza kwenye nchi, nitakuiweka mahala ambako kwa jina la Yesu hautasikia kufa kufa, hautaona kufa kufa, utaishi kwa maskini, utaishi kudharauliwa, utaishi si lolote si chochote. Anena Bwana wa majeshi. Haleluya, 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 haleluya. Ninajua unalia, ninajua unateseka, ninajua una masikitiko, lakini nina neno moja ya kwamba yeye aliyefufuka alipokuwa msalabani, Biblia inasema akasema neno la kwanza, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Akasema neno la pili akimwambia Dismas, leo hii utakuwa nami peponi. Akamgeukia Yohana mwanafunzi aliyependwa, akamwambia Yohana, tazama mama yako, mama tazama Yohana. Na kisha akasema Eloi, Eloi, Eloi lama sabakitani. Oh, haleluya, haleluya. Kisha akasema naona kiu juu ya Wasukuma wawe matajiri, naona kiu juu ya Waha wamiliki, naona kiu juu ya Wahehe wawe mawaziri, naona kiu juu ya Wachaga wawe wainjilisti. Haleluya. Na neno la sita akasema imekwisha, imekwisha, imekwisha. Aliposema imekwisha, Biblia inasema makaburi yakafumuka, watu wakatoka kutoka kwenye makaburi. Anayetoka kwenye kaburi asimame, atoke kwenye ile kaburi la maskini, kwenye ile kaburi la maskini, kwenye ile kaburi la kutukanwa, kwenye ile kaburi la aliyezikwa anatoka, kwa kuwa aliyesema juu ya msalaba amesema imekwisha, imekwisha. Hilo tumbo lako linapokea uzima, imekwisha kudharauliwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Toka, toka kwenye hilo kaburi, toka, toka kwenda kwenye kaburi. Paza sauti mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, tamka, ninatoka, ninatoka kwenye makaburi walionifukia, kwenye umasikini, kwenye kukataliwa, kwenye kudharauliwa, kwa jina Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hawatanishikilia watu wabaya, hawatanishikilia mauti, haitanishikilia uganga, hautanishikilia wala hili
Zao hazitashikilia tumbo langu, hazitashikilia vyeti vyangu wala elimu yangu, kwa jina Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, warejeshe, warejeshe. Ufufuo ni urejesho, unarejesho wa uhai, unarejesho wa uzima, uzima roho, uzima nafsi, uzima mwili, uzima roho, uzima nafsi, uzima mwili, furaha ya ndoa, amani ya maisha, kwa jina la Yesu, heshima na kutawala. Ndivyo ninavyoamuru, kila kilichoibiwa kinarejeshwa, wamekizika, kiko chini ya bahari, na amuru kwa jina Yesu, njoo, njoo kwa damu ya mwana-kondoo, nenda mbele za Bwana, piga kelele, fungua hayo makaburi yao, fungua makaburi yao, ninakupa funguo, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, ninakupa funguo, jina la Yesu Kristo, fungua, fungua, toka kwenye hilo chupa, toka kwenye hizo kamba, hizo kamba zikatike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamwona malaika anavingirisha jiwe, jiwe, jiwe linavingirishwa, jiwe la umaskini wako linavingirishwa, jiwe la huduma lako linavingirishwa, jiwe la ndoa yako linavingirishwa, ninavingirisha. Waliweka jiwe, wakaweka na muhuri, wakaapa, wakasema hautakuwa tena, utakuwa si kitu, utakuwa si lolote. Wewe ni Bwana, wewe peke yako ulionituma katika ibada hii ya ufufuo. Wafufuke, wafufuke. Imetosha kilio chao, imetoka kudharauliwa. Wengine wanakwenda wanatenda hata dhambi, wamekata tamaa, wanakutaka wewe Yesu, wanataka utakatifu, lakini wako kwenye mashimo, wamefungwa maisha yao, matumbo yao yamefungwa. Oh, kwa jina la Yesu wafunguliwe, waachiliwe. Fedha yao imeshikiliwa, biashara yao imeshikiliwa, kazi zao zimefikiriwa, wamefunga kuzimu, kuzimu iachie, kuzimu iachie, kuzimu iachie, kuzimu iachie. Nafungua makaburi, makaburi yanafunuka kwa damu ya kondoo, yako chini ya bahari, chini ya ardhi, mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Nani anayezuia? Aliyekuzika anazikwa, anayezuia anazuiliwa, anayekuinda anawindwa. Kwa damu ya mwana-kondoo amenituma Bwana, ninamtuma malaika na wale malaika wa ufufuo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yuko wapi Mikaeli na jeshi lake? Yuko wapi Remieli na jeshi lake? Yuko wapi Rafaeli? Yuko wapi Ragueli? Yaliyokufa yanakuwa mapya. The impossible is possible. The impossible is possible. Elimu iliyokufa inafufuka. Wewe uliyekata tamaa na uzazi wako na watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, unatoka kwenye hayo makaburi. Akili iliyochukuliwa, ufahamu uliochukuliwa, ufahamu wa watoto wako kwenye shule, kwenye shule alikuwa mtoto wa kwanza, sasa ni wa 80, anatoka kwenye hilo kaburi kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana mabwana ananena, yuko kinyume na hirizi zao, yuko kinyume na uchawi wao, kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo wanakwenda kwa uchawi, wanakwenda kwa maneno, wanakwenda kwa heresi, tunawawinda kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaituma damu kule Sengerema, naituma Kibororoni, Peramiho inakwenda, ninakwenda Msalaba na Pemba ya Unguja, mahali ulikozaliwa, ulizaliwa Bagamoyo, ulizaliwa Kagera, ulizaliwa Shinyanga, nakwenda, nakwenda. Wewe Ruvuma uliomba na Bwana, Tabora tapika, Shinyanga tapika, mashariki usizuie. Ninakwenda kwenye ule mto, ninakwenda kwenye ile bwawa, nakwenda kwenye mashamba walikozika kitovu chake, walikozika ndoa yake, walikopeleka sanduku la kipepo, na kwenda malaika, malaika Bwana, malaika nafufua, malaika nafufua, malaika nafufua. Ninanena ufufuo, ninanena urejesho, urejesho wa kanisa, ninanena urejesho, urejesho wa mali, ninanena urejesho, urejesho wa huduma. Fufuka, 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 uwe hai, fufuka, uwe hai. Wamekuvika sanda, hiyo sanda inaungua, hiyo sanda inaungua, hiyo nguo inaungua, hiyo nguo inashika moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Majini, mapepo, subiani, makata, mauti saba, mauti saba, unang'oka kwa jina la Yesu. Osha wafu, osha wafu, achia hiyo nafsi, achia hiyo roho, achia hiyo nafsi, achia hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aliwekwa taji katika kichwa chake, damu ikamwagika. Ninafungua ufahamu wao, nafungua maarifa yao kwa jina la Yesu. Wewe unayeudanganya ulimwengu, ninakukamata, unakamatwa chini ya bahari, unakamatwa chini ya ardhi. Wacha waende, wacha waende, wacha waende, wacha waende. Kila aliyechimba shimo anadumbukia mwenyewe. Ninabadilisha kila ndoto, ndoto ya mauti uliyoota kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, unatolewa, unatolewa. Ile damu uliona inamwagika, inamwagika katika kitanda, inamwagika barabarani, kwa jina la Yesu inanyamazishwa.
Walikuwa katika roho, hautakufa tena. Ninarejesha uzima wako, wala katika mwili hautakufa tena. Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Watakaposimama kuandika majina katika kazi, kwa jina la Yesu, ni wewe jina lako litatokea ya kwamba ateshe, ya kwamba ana thamani kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Mume wako na mke wako aliyebadilishiwa moyo, moyo wake umekufa, moyo wake una kazi, na ya uzima, pumzi ya uzima, pumzi ya uzima, uwe hai, uwe hai. Ninatabiri juu yako, I prophesy, na uita utoto wa magharibi, upepo wa magharibi, kwa jina Yesu, kutoka pande nne za dunia, urejesho uhai, nguvu ya uhai, pumzi ya uhai, nguvu ya uhai, pumzi ya uhai, jina la Yesu, neno la Yesu, damu ya Mwana-Kondoo, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Ee Yesu, fufua kazi yako katikati ya miaka. Wanawake wamekufa, vijana wamekufa, wajeshi wamekufa, wahudumu wamekufa. Ee Yesu, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya kanisa, kwenye madhabahu hii, fufua familia yao, fufua tumbo zao, rejesha dua wao, rejesha umiliki wao. Yesu, ninanena, umenituma Bwana. Hii ni sauti yako na kinywa chako, sauti ya mtu anayetengeneza njia. Umenituma kwa damu ya Mwana-Kondoo, sawa sawa na neno lako. Oh, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu wapate kuona tena, kuwaweka huru waliosetwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Ninaitangaza ibada hii ya leo ya kwamba ya ufufuo mbele zako Jehova, makaburi yanafunuka, kuzimu inatikiswa. Ninatuma tetemeko, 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 tetemeko chini ya bahari, tetemeko chini ya ardhi, kwenye ile nyumba walikoweka uchawi na uganga, tetemeko, tetemeko. Ninaona miamba inapasuka, miamba inayokuzwa inapasuka kwa jina la Yesu. Njoo.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.